Your Excellency, tunajua hiyo bili ya kukutoa alitaka tufikirie ni ya wabunge, lakini yeye ndiye alikuwa anapigia wabunge simu ati nisaidie. Imagine His Excellency the President anapiga simu anakuambia, kawa we ni rafiki yangu, we sign there unisaidie nitoe hii mtu amenisumbua sana.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya Jane Kihara kuweza kufichua siri walipigiwa simu wasaini waweze kumwondoa Rigathi Gachagua. Kabla tuendelee, usahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi hivi leo Jane Kihara ambaye amekuwa mahali ambapo Rigathi Gachagua alipokuwa kanisani ameweza kufungua na kusema Rais Ruto ndiye msababishi ama kiini kikubwa cha kumtoa Rigathi Gachagua. Ameweza kufichua siri ambazo walikuwa wanapigiwa simu na kuambiwa waweze kusign contract ya kuweza kumbandua Rigathi Gachagua, huku akisema Rais Ruto alikuwa anasema Rigathi Gachagua ni mtu ambaye amemsumbua zaidi. Kumbuka Rais Ruto na Rigathi Gachagua ni watu ambao walikuwa na mzozo mkubwa zaidi, huku Rigathi Gachagua akionekana kuweza kupinga miradi mingi zaidi, mambo ambayo ama miradi ambayo ilikuwa inamfanya Rais Ruto kuweza kukasirika zaidi na zaidi. Ni jambo ambalo Jane Kihika ameweza kufungua na kusema wabunge pia ambao wengine ambao walio ongezewa hata pesa na kuweza kupewa hata pesa ya shule ambao ni za constitution yao. Haya ndio maneno ambayo Jane Kihara ameweza kufungua.
Mimi sijaona uongo kama huu, na nienda nikitubu kwa sababu mimi ni Mkristo na sitakangi kuongea uongo, na ile kitu tuliambia watu wote ni uongo. Hiyo mambo ya masomo Mheshimiwa Wanjiku amesema walipanga mpangilio ambaye haifanyi kazi. Isha shishe naambiwa, tuliambiwa vizuri na ikaeleweka, na ndio tukaipitisha. Ilieleweka, ikasemekana wale ambaye watu na mshahara kubwa kama hawa ndio watatoa kodi kubwa, ndio yule hana atibiwe bure. Sasa tunaambiwa tujiandikishe na pesa tumetoa. Unaambiwa ujiandikishe na wewe ni Mkenya na kodi imetolewa, kwa nini ujiandikishe? Si aseme uende na ID utibiwe kwa sababu you are Kenyan, badala ya kuambiwa uende ujiandikishe. Jisajili kwanza. Mimi nasema tu, mimi nasema hivi, Your Excellency, tunajua hiyo bili ya kukutoa alitaka tufikirie ni ya wabunge, lakini yeye ndiye alikuwa anapigia wabunge simu ati nisaidie. Imagine His Excellency the President anapiga simu anakuambia, kawa we ni rafiki yangu, we sign there unisaidie nitoe hii mtu amenisumbua sana. Alizunguka Kenya hii Rigathi Gachagua akituambia tu njamba neno njamba neno mutimeteithie, agacoka akauga ateithio amweherie. And yule hakusign sio rafiki yake tena. Ndio juzi tukienda likizo wote walipewa forms ya kuajiri walimu, hata wale hawakumchagua ODM. Sasa Your Excellency, wale walikuchagua, mimi sitaki kazi ya waziri ama ya mwalimu. Mimi niko mbunge, nimepewa kazi na watu wa Naivasha, lakini for heaven's sake, watu wa Naivasha, walimu hao walikupigia kura, na mbora unawatenga, na sio mimi nauliza kazi. Why on earth Mheshimiwa Rigathi aliambiwa wewe ni mkabila, ati kwa sababu anasema tuungane, tuungane, watu wa mlima tuungane, tusigawanywe. Akaambiwa yeye ni mkabila. He just said, lakini kuna wale practicing ile Kazi ikitokea ni ya jamii fulani, kazi ikitokea ni ya jamii fulani. Sasa ni nani mkabila? Ni yule anaajiri ama ni yule anasema? Si ni yule anasema anaajiri, kwa sababu that's what we want. Yule akusema tuungane, tuungane, it is right for us tuungane. Andũ a Dandora, niĩ ndiagĩkena nĩ rwĩmbo rũrũ twaina gũkũ, no ruma na ikinya rĩrĩa rwainwo kiundutho nĩrĩo tũinaga, tũtiroĩ atĩ gũkũ nĩguo kwĩ mũbango, nĩ tũrĩũka kwĩruta ona niĩ india gwitũ.
Geri, hamjambo? Chamgei? Chamgei tuku? Omi komi? Muko kwa network? Hata mimi niko kwa hiyo network. Na nimefurahi Mheshimiwa Rais, nimeona hapo kwa darasa vijana wa hapa Kapseret wameamua wao watafinya kompyuta wanapata dola. Wale wengine ambao wako kwa mitandao kazi ya matusi, ningewauliza waje hapa waone vile vijana wanafinya kompyuta na pesa inaingia kwa mfuko. Sababu ile ya kupiga kelele kwa mitandao ulipwe na wanasiasa, hiyo ni pesa ambayo haiwezi kukusaidia na ni kitu ambayo haiwezi kupea career. Lakini hapa through the online jobs platforms kuna kazi ambazo zitakuwekea career. Na nashukuru yule kijana ameongea hapo juu, ametuonyesha vile wanaunda pesa na ameuliza, ameambia rais, hakuna kitu serikali inaweza kufanya kukuambia wewe ulio kwa matusi ya mitandao utoke huko uje hapa darasani uelimishwe uweke pesa kwa mfuko. Vijana wa Kapseret, mtaamua muingie kwa madarasa, tuingie kwa online jobs, muachane na wale wa kelele. Wale wa kelele wataongea, waongee, na mwishowe pesa itakuja kwa wale ambao wako kazini, si ndio? Mko tayari? Sisi tuendelee kuchunga hii serikali, tuchunge huyu rais na naibu wake waendelee na kazi pamoja na Oscar Sudi engineer. Lakini huyu engineer yenyu ni engineer kweli? Huyu ni engineer kweli? Ni engineer mkarabati, na anakarabati siasa. Na tunampenda sababu naona wengine wakipiga kelele ati yo Sudi haonekani bunge. Huyu Sudi bunge ndiye hutupangia mambo ili mipango ya serikali iendelee vizuri bunge. Bila huyu Sudi bunge, hiyo bunge haiwezi kuwa bunge. Kweli si kweli? Tuendelee na mkarabati na governor na MCAs wetu. Asanteni, Mungu awabariki.
Haya, niko hapa na Aaron Cheruiyot ambaye ni leader wa majority wa Senate.
Kese.